Basi tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi nyingine siku ya Jumatano ili tuweze kuendelea na machuma letu la maombi, pia kupata neno lake Bwana kutoka katika Biblia yake ambao tumekuwa tukiangazia tangu siku yetu ya kwanza mpaka leo tumefika siku ya nne. Kawaida yangu nataka tuanze na wimbo. Wimbo watu wa Mungu ambao tumeimba ni wimbo ambao uko na mwito wa ajabu kwa mwanadamu. Ujumbe ama mwito ambao unasikika na maneno mazito ambayo yametumika katika mwito huu, kwamba katika mwito huu anayetuita ni mchungaji wetu mpenzi, ndiye anayetuita. Na kwamba anapotuita anasema kwamba katika zizi lake tuko salama. Kama mahali ambapo pamepaki pako salama, watu wa Mungu, mahali ambapo tunastahili kujificha ni katika zizi lake Bwana. Wote waume, wanawake, vijana, Yesu anawaita waingie katika zizi lake, na kwamba anaita kwa moyo wa huruma. Kila mmoja ambaye amepotea ache kwake, na sasa Bwana Mungu anangojea ili tuweze kuingia kama mchungaji mwema. Alitoa maisha kwa ajili yetu, ndio tunaachulishwa, na ndipo tumekuwa tukiangalia tangu siku ya kwanza Kristo, watu wa Mungu, sorry, tulipoanza kuangalia ujumbe ambao umejaa furaha na matumaini kwamba Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yetu, na kwa hivyo anataka wote waliopotea waweze kumrejea sasa. Tusije tukajihatarisha watu wa Mungu, kwa sababu kwake tu ndio tuko salama. Na anasema watu wa Mungu, sauti inaendelea kusii kwamba tusikie wito wake ili tuweze kuingia kwake. Watu wa Mungu, tunaendelea kuambiwa hivi katika wimbo huo, stanza ya mwisho inasema kwamba tusikawie tena, kwa sababu kuna adui anayeitwa Shetani anayetutafuta, na akikutafuta hiki, ukutafuta kwake huku ni kwamba anataka kutuharibu. Kwa hivyo tukimbie kwake Mwokozi, kwa sababu hapo peke yake ndio kuna usalama. Tuingie zizini sasa hivi ili tuweze kuwa salama. Ndio wimbo umetuambia katika jioni ya leo. Tukasoma fungu ambalo litakalotuongoza katika mafundisho mafupi, kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter 2 verse number 38 and number 39. Naomba nianzie verse number 39. Jana tulikuwa tunazungumzia juu ya Mungu kututafuta, na tukaona kwamba yes, kuna wale tuko ndani Mungu anatutafuta, na kuna wale ambao wako nje bado Mungu anawatafuta. Na sasa sikia fungu la 39 vile nasema. Nasema hivi: kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kila mtu ambaye Bwana wetu anamuita amujie. Kwamba ahadi ambayo tunayopewa katika hilo fungu linalofuata ni kwamba Peter anasema ni kwa ajili yetu na watoto wetu tulio ndani na walio mbali. Tumepewa ahadi hii kwamba watu wa Mungu, ahadi nasemaje? Verse number 38 inasema hivi: Petero akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwamba Mungu anapoita, Mungu anapotutafuta, tunapokubali kumwendea, Biblia imesema vizuri ya kwamba tukikubali mwito huo na kubatizwa, tunapotubu na kubatizwa, anasema kwamba tutasamehewa dhambi zetu, na zaidi ya kusamehewa dhambi zetu tutapokea Roho Mtakatifu. Hivyo leo watu wa Mungu, nataka nifuatishe na fundisho ambayo tulifundisha jana kwamba Mungu anatutafuta. Anapotutafuta ni kipi Kinastahili kufuatwa. Kinachofuata ni repentance and forgiveness. Repentance and forgiveness ndio topic yetu ambayo tutaenda kuangalia kwa fundisho fupi ambayo liko mbeleni mwetu. Msamaha, kutubu na msamaha. Kutubu na msamaha. Kwamba watu wa Mungu, Mungu anapotuita sisi ambao tumetanga mbali, sisi ambao tumepotea, tulioko ndani, tulioko nje, Mungu anapotutafuta, tunaposikia sauti hii, tunapoenda kwake Mungu wetu, kinachofuata ni sisi kutubu. Ni kutubu, tunatubu. Na tunapotubu, Biblia inasema vizuri ya kwamba tutapata msamaha. Repentance and forgiveness. Katika tabia zote za Mungu, katika tabia nyingi, katika miongoni mwa tabia nyingi za Mungu wetu, kuna tabia moja ambaye ni ya kipekee, ambaye ndio nataka nilete kwenu watu wa Mungu leo hii, tuweze kujua hii tabia na tuweze kuiamini kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Katika kitabu cha leo niko na msomaji. Nitajisomea. Okay. Katika kitabu cha Wakolosai, nitajaribu. Wakolosai ni 1 fungu lake la 14. Wakolosai ni 1 fungu lake la 14. Biblia inasema hivi watu wa Mungu kwamba kuna tabia moja miongoni mwa tabia zingine zote za Mungu, utakatifu na zingine, ambaye Mungu wetu ako nayo, ambayo nataka tuiangalie siku ya leo, ambao ni sisi ambao tunaotafuta uso wake Mungu, na watu ambao tumeitikia sauti yake Mungu ambaye anayetuita wakati huu. Anasema hivi, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwamba ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwamba katika Kristo Yesu, katika Mungu wetu, kunao ukombozi ambao unaopatikana kupitia kwa msamaha wa dhambi. Hebu tena niunganishe mara moja na kitabu cha Waefeso 1 fungu lake la 7. Efeso 1 fungu la 7 anasema hivi kwamba ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Paulo anataka tuonyesha kitu kingine watu wa Mungu ambao sijui kama tumeshawahi jua, lakini naomba tuijue leo hata kama hatujaijua, kwamba tabia ingine ya Mungu ndio hii, kwamba tabia ya Mungu ingine ni kusamehe, kwamba kando na utakatifu na hizo zingine zote ambazo tunajua, ni kwamba Mungu ako na tabia moja ingine ya kipekee ambayo ni ya kusamehe dhambi. Kwamba yes, vile anavyoendelea kututafuta sisi wenye dhambi, vile anavyoendelea kutuita sisi wenye dhambi, tunapoenda kwake, Paulo anasema ya kwamba Mungu wetu tabia yake ya kwanza ni kwamba anatusamehe. Kama kuna kitu ambao tunahitaji sisi ambao ni wenye dhambi, sisi ambao tumetanga mbali pamoja na Mungu wetu, tunachohitaji ni msamaha wa dhambi. Na hivyo Mungu wetu tabia yake ingine ni kwamba yeye tunapoenda kwake tukiwa wenye dhambi, tunapotubu, Mungu wetu hutusamehe. Na anapotusamehe, Biblia imesema ya kwamba tunapata wokovu, ukombozi ndani yake. Tunakombolewa katika Kristo Yesu. Tunapoenda kwake tukitubu, anatupatia msamaha, na kupitia kwa msamaha huu, watu wa Mungu, ni kwamba tunakombolewa, tunaokolewa, tunatolewa katika ile hali tuliyokuwa ya zamani, tunaletwa katika hali nyingine upya ambayo tunaenda kuiona hivi karibuni. Kwamba Mungu wetu yeye Anasamehe bila kulazimishwa. Anasamehe bila kushurutishwa, kwamba hakuna kitu ambacho kinamsukuma ili aweze kutusamehe. Yeye anasamehe kwa kupenda kwake. Hivyo ndivyo anapenda watu wa Mungu. Hivyo ndivyo furaha yake ilivyo, kwamba anasamehe. Naomba watu wa Mungu tushike hili jambo, kwa sababu hapa ndio shetani ametusumbua mara nyingi. Anatudanganya mara nyingi watu wa Mungu kwamba Mungu asamei, na kama anasamehe hasahau. Leo watu wa Mungu nataka tujue hivi kwamba yes, ulipofanya ile dhambi uliyofanya, ulipoenda ukatubu mbele ya Mungu wetu, tabia yake ni kwamba alikusamehe, na alipokusamehe alikusamehe bila kulazimishwa, bila kushurutishwa. Kitabu cha Isaya 55 fungu lake la 7. Ingine andika watu wa Mungu kwa sababu sina msomaji na ikienda kusoma masaa yanaenda. Kitabu cha Isaya 55, Isaya chapter 55 number 47 linasema haya maneno, na pia John, First John chapter 1 verse number 9. Niruhusu tu kwa sababu ya muda niweze kusoma kitabu cha Mika chapter 7 verse 18 and 19 peke yake, kwamba Mungu wetu anaposamehe anasamehe kwa hiari, hakuna kitu ambacho kinamshurutisha ili aweze kusamehe. Mika ni 7, watu wa Mungu, fungu la 18, 19, ambao Biblia yangu inasema hivi. 17, 7, 18, 19 inasema hivi: ni nani Mungu kama wewe ambaye anaachilia dhambi na kusamehe makosa ya mabaki ya urithi wake? Wewe huwi na hasira milele, bali unafurahia kuonyesha rehema. Utatuhurumia tena, utazikanyaga dhambi zetu chini ya nyayo zako na kutupa maovu yetu katika vilindi vya bahari. Kuna kitu kingine ambao Biblia inadhihirisha watu wa Mungu katika haya mafungu, kwamba tunapoenda mbele ya Mungu wetu, tunapoomba msamaha, anatusamehe kwa hiari yake, na sio tu kutusamehe kwa hiari yake, bali Biblia inasema ya kwamba anasamehe na anasahau kabisa maovu yote. Sikiza watu wa Mungu, hakuna dhambi zile Mungu anasamehe na zingine asamehe. Anapokusamehe anasamehe maovu yote na anasamea na kusahau kabisa, kiasi ya kwamba watu wa Mungu, mbele ya Mungu wetu unaonekana kana kwamba hujawahi tenda dhambi tena. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo, na hiyo ndio tabia yake ilivyo, watu wa Mungu. Ukiunganisha na Psalm number 103 verse number 3, anasema watu wa Mungu kwamba Mungu anaposamehe anatusamehe, na anapotusamehe anasahau kabisa, akana kwamba watu wa Mungu hatujawahi tenda dhambi tena mbele ya Mungu wetu. Hivyo ile siku watu wa Mungu, shetani anapokuja kukukumbusha akikwambia, sikiza, unakumbuka tarehe fulani mwaka fulani ulitenda dhambi na leo umetenda ingine, mwambie shetani, Mungu aliponisamehe alisahau. Kwa sababu hapo ndio watu wetu wa Mungu wengi ambao tumekuwa slaves, tumekuwa watumwa kwa sababu ya maisha yetu ya nyuma. Tunafikiri kwamba Mungu anaendelea kukumbuka yale ambayo tulifanya. Hapana, Mungu wetu hakumbuki. Anapokusamehe, anasakusamehe na anasahau kabisa. Lakini tabia ya shetani ni ile anaendelea kukukumbusha akikwambia ya kwamba hata ukijua hivi, hata mbingu huendi, kwa sababu kuna wakati ulitenda dhambi na unajua hiyo dhambi Mungu ameandika katika kitabu cha kumbukumbu mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo, watu wa Mungu. Mungu wetu tabia yake ni kwamba anapenda kutusamehe. Anapotuita sisi wenye dhambi, tunapoenda kwake, tabia yake Ni kwamba watu wa Mungu, yeye utusamee maovu yetu yote, na anapotusamee maovu yetu yote anasahau. Tunapotembea mbeleni mwake, tunatembea kama watu ambao hatujawahi tenda dhambi siku ingine. Biblia inataka kusema hivi watu wa Mungu, kitabu cha Hebrews, tasoma hii. Hebrews chapter 8 verse number 12. Kitabu cha Waibrania 8 fungu lake la 12. Na habari hii inasema hivi, kwa sababu nitasamehe uovu wao wala sitakumbuka dhambi zao tena. Watu wa Mungu, habari njema hii ni ambao nilikuwa nafikiri mtu atasema amina, lakini kwa sababu tutaelewa kwa nini Biblia inasema nini, naomba nirudie. Nasema hivi, kwa sababu nitasamehe uovu wao wala sitakumbuka dhambi zao tena. Ni Mungu anaendelea kutuhakikishia watu wa Mungu kwamba yes, anapoendelea kututafuta sisi ambao ni wenye dhambi tuliopotea, anapoendelea kuita tulioko ndani, tulioko nje, tulioko karibu, tulioko mbali, sisi wenye dhambi, anasema tunapoenda kwake, tunapoomba msamaha na kutubu dhambi zetu, anasema anatusamea maovu yetu yote, na anatuhakikishia kwamba hata kumbuka tena dhambi zetu. Dhambi zote ambazo tumeungama watu wa Mungu mbele ya Mungu wetu, Mungu amehakikisha kwamba hizo anasahau, na hivyo ndivyo tabia yake ilivyo. Anasahau zote. Mafungu mawili matatu nasema hivi, ukipata nafasi soma Isaiah, ukipata nafasi andika katika hiyo Isaiah chapter 43 verse number 25. Pia inarudia ujumbe huo, inasisitiza ujumbe huo, hakikisho hiyo nzuri kwa wenye dhambi. Kama kuna habari njema watu wa Mungu, kama kuna habari ambayo tunastahili kusikia, ni hiyo kwamba tunapoenda kwa Mungu, mbele ya Mungu wetu, sisi ambao ni wenye dhambi, kwamba Mungu wetu ako tayari kutusamehe dhambi zetu, na anapotusamehe anasahau hizo dhambi, anasiweka mbali na sisi. Hatuhesabu tena kwamba ni watenda dhambi, anatuona kana kwamba ni watu ambao hatujawahi tenda dhambi. Hiyo ndio habari njema kwa mwenye dhambi, ndio habari njema kwetu sisi, mimi na wewe ambao tuko hapa ndani na tumepotea na tunaendelea kuitwa na Mungu wetu. That is the good news, watu wa Mungu. Na mwisho, watu wa Mungu, ni kwamba hakuna kitu kizuri kama kwamba watu wa Mungu tukijua ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu na makosa yetu, na Mungu wetu ameyaweka mbali pamoja nasi. Ndio sababu Daudi alipoandika katika kitabu cha Zaburi 32, Psalm number 32. Naomba tu nisome fungu la kwanza usikie vile Daudi anakiri wakati ambapo naye alitubu. Kama kuna mtu katika Biblia ambaye alikuwa ni mmoja aliyekuwa na kipawa cha kutubu ni Daudi. Daudi alipokuwa anagundua ya kwamba ametanga mbali na Mungu wake, ametenda dhambi, Mungu alikuwa amempatia kipawa ya kipekee ya kutubu. Na katika mahali moja ambapo alitubu ni kitabu hicho cha Zaburi 32. Fungu la kwanza inasema hivi: heri mtu yule ambaye amesamehewa makosa yake, ambaye dhambi zake zimefunikwa. Heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi, na ambaye rohoni mwake hamna udanganyifu. Ukiendelea hapo chini, ukiendelea kusoma hiyo, Daudi anasema ya kwamba kitu kama kuna jambo ambalo linaleta furaha katika maisha ya mwenye dhambi ni kwamba ukijua, ukipata uhakikisho kwamba dhambi zako zimesamehewa. Na hakika ni kwamba watu wa Mungu, leo ni furaha kwa sababu tumehakikishiwa, tumeambiwa na kupitia kwa neno la Mungu kwamba tunapokuja kwake Mungu, tunapoomba msamaha anatusamehe dhambi. Na hivyo watu wa Mungu, ni vizuri tukitoka mbele ya Mungu wetu tukiwa na furaha na ushujaa, kwa sababu tumehakikishiwa ya kwamba dhambi zetu zimesamehewa. Paulo ndio akasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Kitabu cha Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5 fungu lake la 17. Paulo akaongezea kitu kingine ambao ni ujumbe wa matumaini na furaha katika jioni ya leo, watu wa Mungu. Fungu lake la 17, 5 fungu lake la 17. Paulo anasema hivi: kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kama kuna ujumbe watu wa Mungu wa furaha, ni ujumbe huu ambao Paulo amemalizia katika kitabu cha Korinto wa pili 5 fungu la 7, kwamba watu wa Mungu tunapoungama dhambi zetu, tunaposamehewa, tumeficha maisha yetu ndani ya Kristo Yesu, tumemwalika Yesu katika maisha yetu, na sisi tumeingia ndani ya Kristo Yesu, kwamba sasa tuko ndani ya Kristo Yesu. Paulo anasema ya kwamba hatuko tena wale ambao ni wa zamani, tumekuwa viumbe vipya. Sasa yote ya zamani yamepita, na ndani ya Kristo Yesu tuko wapya, watu wa Mungu. Hivyo anatuhakikishia kwamba watu wa Mungu kuna furaha, kwa sababu tunapoungama, tunapomkaribisha Yesu katika maisha yetu, ni kwamba anatuumba upya, anatutengeneza upya, anatubadilisha na tunakuwa viumbe vipya ndani yake Kristo Yesu. Hivyo wote ambao wamempokea Kristo Yesu sasa wanahesabiwa kuwa viumbe vipya ambao wameumbwa tena upya. Wanaanza safari mpya ya imani wakiwa ndani ya Kristo Yesu, a new chapter, a new beginning ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndio furaha watu wa Mungu, na hivyo ndivyo watu wa Mungu wokovu ulivyo. Kama kuna njia rahisi ya kueleza wokovu ni hiyo, watu wa Mungu, kwamba tunaposamehe, tunapotubu, tunapoitikia wito wake Kristo Yesu, tunapoenda kwake Kristo Yesu, tunapotubu dhambi zetu, tunaposikia sauti ya mchungaji wetu anapoita, tunapoenda kwake, tunapotubu, anatusamehe dhambi, anatukaribisha sisi, tunaingia ndani yake na yeye ndani yetu, anatuhesabu kama ni wa viumbe vipya, sio wale tena wa zamani, bali ni viumbe vipya, na tunaanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hivyo leo watu wa Mungu, tukisikia sauti ya mchungaji wetu na kuitii hiyo sauti na kwenda kwake, tukikubali, tukijitambua kwamba sisi ni wenye dhambi, tunapoomba msamaha, yeye anatuona kana kwamba ni viumbe vipya ambao hatujawahi fanya dhambi wakati mwingine. Tunapoimba wimbo namba 101, tunapoimba wimbo namba 101, my choristers, leo nataka tuite, tutaomba njia nyingine tofauti. Wimbo namba 101. Wimbo namba 101. Tunapoimba wimbo hiyo, naomba tusimame. Naomba kila mmoja wetu uchunguze katika maisha yako. Namba 101. Tunapoimba wimbo namba 101, naomba nimsikize vizuri watu wa Mungu. Naomba leo kila mmoja wetu uangalie katika maisha yako. Uchunguze katika maisha yako. Kwa sababu tumeimba mwito, tumeimba Mungu anatutafuta. Angalia katika maisha yako. Je, kuna dhambi ile moja ambayo itakuzuia kama Mungu angekuja leo hii saa hii usiende katika ule ufalme, usiurithi ule ufalme, usiwe mmoja atakaye urithi ule ufalme? Naomba kila mmoja ajiangalie. Kama kuna dhambi moja, kuna mahali moja ambapo hakika ukiangalia unasema hapa hapa hakika nimeanguka, na ukweli sijatengeneza hii njia pamoja na Mungu wangu. Sauti ni yako, wewe ndiye Mungu anatafuta. Ukipata kwamba kuna mahali Ambapo hakika hujatengeneza njia zako na Mungu wako. Leo hii Mungu anakuita na angependa zote tuweze kupata msamaha wa dhambi zetu na toba. Naomba ukimbie hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Ukiona kama kwamba kuna njia pale, kuna mahali pale hakika hujafanya sawa kulingana na mapenzi yake Mungu. Tunapoendelea kuimba wimbo huo, tukimaliza huo wimbo, ukimbie hapa tuweze kuomba. Na kama uko hapa hakika unaona kana kwamba yes, haya pa mahali uliteleza, uko hapa ndani na Mungu anaendelea kuita na hujabatizwa, na hata ungependa uingie ujiunge na Mungu, utengeneze uhusiano wako na Mungu wetu kupitia kwa ubatizo, ukimbie hapa tuanze kuandaa ubatizo kwa ajili yako, ili njia zako, uhusiano wako uwe salama pamoja na Mungu wako. Tuliimba ule wimbo kasema, kama kuna mahali kuna usalama ni kwake Mungu. Kama kuna wakati ambao ni salama kwenda kwake ni sasa, wakati angali anaita. Usingoje kesho, kwa sababu kesho sio yetu, kesho sio yako.